Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kinaunda serikali, lakini serikali hii itaundwa na nyinyi, tukianzia chini kuwachagua viongozi wetu, kwa mantiki ya kwamba tumchague mwenyekiti wetu wa mtaa, tuwachague na wajumbe wake ili waweze kushirikiana na diwani wa eneo hili kuweza kupata maendeleo mazuri zaidi. Ndugu zangu, ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303 ya 2020 2025 inaelezea namna mashirikiano kuanzia chini na maendeleo yote ambayo mnayaona yanafanyika katika kata yetu hii kupitia diwani yetu Bwana Maulidi Jemedari. Ni kazi kubwa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba inawaletea maendeleo. Kwa jukumu lenu wana Majengo kushirikiana nanyi au tushirikiane sisi sote kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata kura nyingi siku ya tarehe 27. Wagombea hoye! Si mtawachagua jamani? Endapo mtawachagua viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi siku ya tarehe 27, tuna uhakika kabisa kuleta maendeleo makubwa zaidi. Na imani maendeleo yataanzia kwa kiongozi wetu wa serikali za mtaa ambaye ni mwenyekiti, yeye na wajumbe wataleta kwa diwani, diwani atapeleka kwa mbunge na mbunge atapeleka huko juu kwa rais, ili kuhakikisha kwamba maendeleo yanaenda kwa kasi na kiwango kikubwa zaidi, na kufanya Tanzania na kata yetu hii ya Majengo na kufanya mkoa wetu huu wa Mbeya kupitia kata zetu 36 katika jiji letu hili la Mbeya ambayo linaongozwa na mbunge wetu mahiri kabisa Daktari Tulia Ackson Mwansasu. Dr. Tulia hoye! Wote mnaona kazi ambayo anaifanya Dr. Tulia, kazi kubwa kabisa ambayo imetukuka, kazi ya viwango vya kimataifa, akishirikiana na diwani wetu Bwana Maulidi Jemedari. Bwana Maulidi Jemedari, mimi nikupe hongera zaidi. Katika kipindi hichi ambacho tunaenda cha miaka 4 ya Bwana Maulidi, amefanya kazi kubwa sana katika kata yetu hii ya Majengo, na sote tumekuwa mashahidi tukiona. Tumpigie makofi ndugu yetu. Imani kubwa zaidi kwa wana CCM ambao alimkabidhi kijana mwenzangu Bwana Maulidi Jemedari, hakika ameonyesha kwamba vijana tukipewa nafasi tunafanya vizuri zaidi. Maendeleo ni makubwa katika kata yetu hii na yanaenda kwa kasi zaidi, ukianzia elimu, afya, miundombinu na taratibu zote katika kata yetu hii, kufanya jiji letu la mkoa huu wa Mbeya kuwa bora zaidi. Hongera sana diwani wetu Maulidi Jemedari kwa kazi nzuri zaidi. Na imani kazi ambayo umeifanya katika kipindi chako hichi hapa na katika kipindi ambacho tunaelekea uchaguzi mkuu 2025, basi nina imani ndugu zangu wa wana Majengo hawatakunyima imani kubwa zaidi ambayo wamekupatia. Maulidi oye! Si mtaungana naye jamani 2025? Wajibu wetu ni kuomba uzima, afya na weledi mkubwa zaidi kipindi kikifika, lakini kwa sasa tuhakikishe kwamba japokuwa wagombea wetu wamepita, lakini wajibu kwamba tukawachague tarehe 27 wapate kura nyingi, wapate kura za kishindo ambazo zitasaidia sisi katika kata yetu hii ya Majengo kuleta maendeleo makubwa zaidi, ili kufanya mkoa wetu huu wa Mbeya uweze kuendelea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kama ambavyo mnaona wanashirikiana wakubwa wetu hawa. Na imani kwa ushirikiano wa mwenyekiti, kwa ushirikiano wa Maulidi diwani, kwa ushirikiano wa mbunge wetu Dr. Tulia Ackson, sambamba na ushirikiano wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, utaifanya mkoa wetu huu wa Mbeya uweze kusogea kimaendeleo, uweze kupiga maendeleo, na mitaa yetu hii ambayo imebaki michache kuwekwa katika barabara za lami, na imani katika zile kilomita 21 ambazo halmashauri ya jiji la Mbeya wamezipitisha, na imani Maulidi atazifanyia kazi, na huku sasa tutaenda katika mwendo mzuri zaidi wa kusogea katika maendeleo. Ndugu zangu, leo tuko wengi zaidi, na mimi nikasema nipite niwasalimie, niwaone wana Majengo tunashirikiana, niwaone tuko pamoja kuhakikisha Chama cha Mapinduzi wagombea wetu hawa wanapata kura za kishindo, kura za nguvu na kura kubwa zaidi kukijenga chama chetu hichi, ili misingi ya uongozi iweze kuanzia chini na mwisho wa siku sote tuweze kufanikiwa kuhakikisha kwamba ilani yetu 2020 2025 inafanya kazi vizuri zaidi tukiungana sote zaidi. Nipende kuwashukuru sana wana Majengo na Mungu awabariki sana, awajalie uzima, awajalie afya, weledi, maarifa na ujuzi mkubwa zaidi, ili siku ya tarehe 27 sote kwa umoja wetu, awe baba, awe mama, awe kijana, tuamshane wote tukakichague Chama cha Mapinduzi ili kulenga ilani yetu kubwa zaidi ya kuleta maendeleo kwa wananchi, na mwisho wa siku tuwete umoja wetu na mshikamano mkubwa zaidi.